Mtangazaji wa siku nyingi sana ambaye anafanya vizuri kwenye vipindi vya mwambao, hapa namzungumzia Dida, ametangaza rasmi kufunga ndoa hivi karibuni au kuwa na sherehe ya harusi hivi karibuni, ambapo kumeibua maswali mengi kwa watu kwamba he, jamani Dida, mbona kila siku ndoa, mbona kila siku anaolewa? Na kama tutakumbuka, mimi kwa ufahamu wangu ndoa mbili ambazo nazifahamu Dida amezifunga, hatujui kwa huko nyuma, lakini ambazo mimi nazikumbuka alizofunga ni pamoja na Esden na yule mwingine. Ni ndoa ambazo zilikuwa kubwa. Hata wakati anaolewa na Esden kulikuwa na maswali mengi sana, jamani Dida ameachika, hajakaa muda mrefu anaolewa tena. Sasa hivi Dida ametangaza rasmi kufunga ndoa hivi karibuni, na ameongea hayo kwenye kipindi cha The Switch ambacho kinarushwa Wasafi sasa hivi. Kwa hiyo ameongea hivi karibuni ataweza kufunga ndoa. Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi na mambo yamekuwa mengi, na mshangao zaidi umekuja baada ya sasa maswala ya michango. Kama ulikuwa umeona zile video ambazo wale wadada ama wafanyakazi wa Wasafi, yani wanawake tu ambao walikuwa wamejitenga, wameenda pale na tarumbeta, wamevaa sare, wamemsurprise Dida kwenye kipindi chake cha Mashamsham, wameingia wamepiga tarumbeta na nini, yani unajua zile. Sasa wakati wameingia pale kipindi hicho cha Mashamsham wakati kinarushwa hewani na kinaonekana kupitia YouTube live, wakawa wanapigia sasa watu ili watu wa pledge, yani wa pledge michango ambayo watakuwa wamejaliwa. Mtu wa kwanza kumpigia alikuwa ni Mama Dangote. So alivyopigiwa simu, yeye akasema kwa sababu amemkurupusha atachanga milioni 5 kwenye harusi ya Dida. Umeona eh? Kwa hiyo Mama Dangote atachanga milioni 5, lakini hapo amemshtukiza na akasema kabisa kama kuna mtu yoyote anaweza akachukua bodaboda akaenda kuichukua dukani sasa hivi basi aende. Yaani hapo amemshtukiza, bado pengine anaweza akatoa mchango wake mwingine. Lakini ukiachana na huyo, kuna Irene Uwoya ambaye yeye ameahidi kutoa milioni 8 na 100,000 kwenye harusi ya Dida. Yaani Dida mwenyewe ikabidi kama vile ameshangaa, amepigwa na shot, kwa sababu ilibidi kwanza atulie kusikiliza watu ambao walikuwa wakipigiwa simu. Lakini mtu mwingine ni Aunty Ezekiel ambaye yeye ameahidi milioni 4 kwenye harusi ya Dida. Na ukiachana na Aunty Ezekiel pia kuna Mbosso ambaye ameahidi milioni 5. Lakini ukiachana na Mbosso kuna Rayvanny ambaye yeye ameahidi milioni 10 kwenye harusi ya Dida. Lakini kuna watu wengi sana ambao wamepigwa pigiwa simu. Sasa wakawa wamesema kwamba mchango ni kuanzia milioni 1. So ukipiga mahesabu kwenye hizi milioni 8 inakuwa milioni 12, milioni 17, yani inakuwa kama milioni 25 hivi kwa hawa watu wanne tu ambao wamechanga hapa hizi pesa. Lakini kwa wao wenyewe wale dadas ambao ni wafanyakazi wa Wasafi, wanawake tu ambao walikuwa wameenda pale na tarumbeta, wao wameahidi kutoa milioni 10, yani mchango wao ni milioni 10. Sijajua hiyo milioni 10 wamechanga changa begani begani, nashindwa kuelewa. Lakini budget ya Dida mpaka sasa hivi hela ambazo zimeshatolewa ahadi ni kama milioni 25. Sidhani kama kwa upande wake yeye kama alikuwa ameweka masuala ya michango labda na nini na nini, labda sidhani kama atakuwa anaendelea na hivyo. Na kama kulikuwa kuna budget yoyote ambayo yeye ameiweka kwa kutoa pesa mfukoni kwake, sidhani kama anaweza kutoa tena pesa mfukoni kwake kwa sababu kuna michango mingi ambayo watu wameahidi. Sasa comments zimekuwa nyingi sana. Comments zimekuwa nyingi sana, watu wanasema oh, wanasema kwamba hiyo michango yote ambayo imetolewa hapo wameshalipiwa Watanzania wote, yani inatosha tena, watu sio tena kuanza kuchanga jamani kadi 50,000 70,000 dabo, hapana, kwamba tayari michango tumelipiwa Watanzania wote. Tunajua Watanzania kwa comments zao, so kila mtu alikuwa na mawazo yao. Lakini sasa tukirudi kwa Mama Dangote tumwache, kwa sababu inawezekana ni kweli ana uwezo wa kutoa milioni 5 kutokana na kazi ambayo mwanao anaifanya na hivi karibuni kuwekwa kwenye jarida ambalo ni kati ya watu matajiri, basi na yeye anatoka akishika namba 28, japokuwa mwenyewe amewaambia wale ambao wanaandika ile ripoti waangalie vizuri, yeye sio mtu wa kushika namba 28. Sasa tukirudi kwa Irene Uwoya kwa hii milioni 8 na 100,000, watu wamezua maswali mengi sana kwamba Irene Uwoya hapa katikati alishafanya interview kwenye kipindi cha Zamaradi na alilia machozi kwamba analipa ada ya mtoto wake karibia milioni 30 peke yake. Yaani kalia machozi kwamba hiyo pesa anaitoa kwa uchungu. Sasa watu wamesema jamani, Irene huyu huyu aliokuwa analia machozi kwenye kipindi leo hii anatoa mchango milioni 1 na milioni 8 na 100,000. Lakini ukiachana na Irene Uwoya pia kuna Aunty Ezekiel. Yeye ameahidi kutoa milioni 4. Sasa kwa Aunty Ezekiel ndo kumeibuka comment nyingi sana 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 sana. Na hivi karibuni tunajua kwamba Aunty Ezekiel ameingia kwenye matatizo na Jacqueline Wolper, na yote hayo yametokana na Vikoba ama michezo ambayo walikuwa wakicheza. Yaani wao wenyewe wasanii walikuwa wakicheza vikoba na michezo. Sasa Aunty Ezekiel anadaiwa na Jacqueline Wolper, kwa hiyo ugomvi ukawa mkubwa, matusi na nini. Aunty Ezekiel anadaiwa na watu wengi sana. Sasa watu wamejiuliza hii milioni 4 ambayo Aunty Ezekiel ameahidi kwenye harusi ya Dida, ehe, kwa nini asimlipe Jacqueline Wolper pesa yake na watu wengine ambao wanamdai? Na watu wakaenda mbali zaidi kwa kusema, yani nafikiria Jacqueline Wolper akiona hii post ya kwamba Aunty Ezekiel ametoa milioni 4 kwenye harusi ya Dida, lazima atashikwa na hasira kutokana na pesa yake jinsi ambavyo anamdai, na amesema kwamba pesa yake haiwezi kwenda bure. Ni kweli kwa sababu ukiangalia wasanii ama hawa watu maarufu wamekuwa wakipenda sana kutrend mtandaoni kwa vitu vidogo vidogo, lakini ukiangalia nyuma kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Aunty Ezekiel sasa hivi amefungua baa yake ambayo inapatikana huko Tegeta, na kwenye comment za watu wanasema jamani, yani kwenye baa yake vinywaji vyenyewe hana, vinywaji hamna, vinywaji vya kutosha. Leo hii anakuja kutoa milioni 4 kwenye harusi ya Dida. Kwa kazi gani ambayo anaifanya Aunty Ezekiel na madeni yote ambayo anayo? Kwa nini asimlipe mwenzake pesa yake? Ukiangalia sasa hivi Jacqueline Wolper ana mtoto, ananyonyesha, ana majukumu. Kwa nini asichukue pesa hiyo kumlipa mwenzake, itakayobakia ndo alipe sasa huko kwenye masuala ya vikoba? No, kwenye masuala ya michango ambayo ni harusi ya Dida. Yaani kumekuwa na comment nyingi nyingi sana. Watu wamemwahatak sana Aunty Ezekiel kutokana na kitu ambacho amekifanya. Lakini watu wengi wanafikiria kwamba hii itakuwa ni kiki kwa sababu ukiangalia kwenye Instagram account ya Wasafi TV ambayo ilikuwa zimepostiwa hizi, zimefutwa posti ya Irene Uwoya na Aunty Ezekiel. So watu wamesema kwamba hii itakuwa ni kiki. Yaani wanatafuta kiki kupitia harusi ya Dida, kwamba waongelee kupitia harusi hii ya Dida, kwa sababu ukiangalia Aunty Ezekiel milioni 4 kwenye baa yake vinywaji hakuna. Kwa mujibu wa comments za watu ambao walikuwa wakicomment, milioni 4 kwa Aunty Ezekiel ukiangalia anadaiwa na mwenzake kwenye masuala ya vikoba, au huku kwenye harusi analipa milioni 4. Milioni 4 ya nini? Yaani ni kama vile wanataka kushindana ama kuoneshana ubavu. Au tukirudi kwa Irene Uwoya, milioni 8 na 100,000 yote ya kazi gani kwenye harusi? Yaani ni kutaka kuonesha ufahari ama kuonesha kwamba wao wanaweza ama ni nini. Yaani bado watu wamekuwa na maswali mengi sana. Alafu ukiangalia ni watu ambao wanalia kwenye matatizo yao. Lakini tukiachana na hayo, Watanzania kama unavyojua wameendelea kutoa comment zao kwa kusema hawa sasa hivi wanatoa milioni 8 na 100,000, lakini wakiumwa wanachangisha Watanzania kwamba nambeni jamani, nichangieni, nataka kwenda India kufanyiwa matibabu. Watanzania tena ndo wanachanga sasa hivi, wanaonyeshana ubavu wa kutoa pesa kwa ajili ya michango ya harusi na vingine, yani kuonesha kwamba wao wanaweza au wanajua sana kula bata, lakini baadaye kwenye matatizo wanaomba Watanzania misaada. Lakini ukiachana na hilo pia baadaye kwenye misiba, hata hivi karibuni mwanamitindo Karisa ameweza kuzungumza kwamba yeye akifariki atazikwa hapa hapa Dar es Salaam Kinondoni, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Lakini kuna wale wasanii ambao wao wanajifanya wako juu, wanajifanya kwamba wao wana pesa na nini, lakini baadaye wakija kufariki yale makosta ya kwenda mikoani kwao huko na njilinji na nini huko mikoani huko, ameweza kusema Karisa kwamba wanakuja kuchangisha tena watu walipie makosta kwa ajili ya usafiri, wakati mtu ambaye wakati yuko hai alikuwa na pesa, anatoa mahela, anakula bata, inawezekanaje kwenye msiba wake tena watu wachangishwe makosa kwa ajili ya kwenda misibani? So comments zimekuwa nyingi sana, lakini pia Diamond Platnumz yeye amesema kwamba watu wote wa pledge, lakini yeye atamaliza wa mwisho michango yake. So watu wamekuwa na comment nyingi, mawazo mengi sana, kila mtu na mawazo yake, lakini zaidi tumuombee Dida ambaye hivi karibuni anaenda kufunga ndoa. Lakini kama utakumbuka jana, so jana, hivi karibuni pia Shilole ametangaza tarehe ya ndoa yake ambayo itakuwa ni tarehe 19 Juni, lakini yeye amesema hatohitaji mchango wa mtu yoyote, atahitaji tu mtu aende akale, aburudike, afurahi, aenjoy, lakini zaidi yeye anachokihitaji ni zawadi. So hatotaka kumchangisha tena mtu pesa za michango, lakini huku Dida anachangisha watu michango, na kwa taarifa ambazo zinasikika kwamba mchango ni kuanzia milioni milioni. Sasa wewe mwenzangu wa shilingi 50,000, tutapambana huku nje kuangalia kwa ndani kwenye vioo. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV pamoja na Instagram Trendy TV. Tunamtakia Dida kila laheri kwenye ndoa yake hii mpya na Mwenyezi Mungu hamjalie. Wewe comment yako ni nini kuhusiana na hawa wasanii ambao wamepledge hizi pesa milioni 8, milioni 4, milioni 10, milioni 5 na kadhalika? Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sawa ama si sawa? Utatupia comment yako hapo chini na nakutakia siku njema.